Amepambana kwenye maisha akaona mambo haendi vizuri, akanishauri bwana, twende kwa mganga. Twende kwa mganga tukachanje kidogo kwa babu, mambo yakae vizuri bwana, uoni tuko kwenye msoto, twende kwa mganga. Lakini kaona ushauri ule sio mzuri.
Kwa sisi hapa, kwa lilika letu ambayo tupo nalo sasa hivi, katika makundi ambayo sisi marafiki tupo, yani tunashauriana mambo ya wanaume, yani kwamba tutafute wanaume ambao wenye nazo ambazo wanatutimizia sisi kila kitu.
Kuna siku nilikuwa nimelala usiku, mara simu imeniita, nikapokea, nikamwangalia yule rafiki yangu, nisimtaji jina, anajijua mwenyewe, umeona. Nikasema huyu vipi, mbona anipigia usiku, ana matatizo nini? Napokea, kumbe yupo klabu. Eti ananiita mimi niende klabu usiku wakati nimepumzika, wakati kesho ni siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Yaani Jumatatu watu wanaingia kazini, yeye ananipigia mimi niende sehemu ya starehe. Hivi ni kweli ndugu yangu hapo?
Bakhresa kwa mfano historia yake alikuwa anafanya kazi labda anauza miogo, umeona, mpaka sasa hivi kaja akapata mafanikio makubwa.
Tuko kwenye ulimwengu ambao maisha hayatupi wale watu tunaowataka, yanatupa watu ambao watatufundisha, watatuumiza na watatupa changamoto za maisha, lakini mwisho wa siku watatufanya tuwe katika hali ambayo tulitakiwa kuwa. Ni Jumanne nyingine ambayo mimi na wewe tunakutana tena kwenye kideo chako hapo kuweza kupimia kipindi cha leo kitakuwa kinadili na nini hasa. Nikwambie kwamba mimi ni presenter wa Kishua Dash Clever, ambaye siku zote nasimama mbele ya kamera kuhakikisha madini yote ambayo nimeyakusanya huko mtaani na kwa watu mbalimbali yanakufikia wewe ambaye unanitazama kila siku za Jumanne 3 kamili usiku, marudio ni Jumatano saa 6 kamili mchana. Leo tupo jumlisha 2 3 4 ama plus 2 3 4. Hii ni code number ya Nigeria. Tunadondoka katika kabila la Igbo ambapo kuna kitu kinaitwa No Coma, ikiwa inamaanisha a good man. Hii ni ngoma fulani ambayo imeimbwa na msanii Chike kutoka nchini Nigeria. Ametuonesha maisha fulani ambayo tunaishi huku mtaani, ambapo wazazi wanatupa wosia kuhusiana na wale watu ambao tunakutana nao kutokana na maisha ambayo tunaishi, lakini kutokana na aina ya maisha ambayo wazazi wenyewe wamekutana nayo. Kwa hiyo wanakuwa wanatupa wosia fulani hivi kwamba inatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, inatakiwa uwe na marafiki wa sampuli fulani, lakini inatakiwa kwenye maisha yako uzingatie vitu fulani. Ukiangalia vizuri ile ngoma ambayo imekuwa directed na Director Pink kutoka pale jijini Lagos nchini Nigeria, ametuonesha jinsi ambavyo mzazi alikuwa anamuasa mwanae, ama kama nimekuacha basi alikuwa anaongea naye na kumshauri kwamba kuna vitu anatakiwa avifanye. Ni mzazi ambaye alikutana na changamoto fulani hivi, alikuwa na marafiki katika ujana wake ambao walikuwa ni watu wa bata tu. Mwisho wa siku yule mzee alikuwa anawasaidia sana kwenda sehemu za starehe, anawapa hela, anasimamia show, yani kisasa tunasema kwamba, lakini anatoa kila kitu. Mwisho wa siku duka la mzee likaja likaungua, ambalo pia lenyewe lilikuwa linaitwa No Coma, yani a good man. Likaungua, lakini watu wakaja kumpa taarifa, mzee duka linateketea kwa moto. Marafiki zake wakamwambia, bana we nenda. Wao walikuwa wametulia baa, we nenda utajua mwenyewe. Kwa hiyo tunakutana na aina ya marafiki mbalimbali ambao wako wanatushauri vizuri, wapo ambao wanatupotosha, lakini wazazi wanakuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha sisi watoto wao ama walezi wanahakikisha sisi ambao wanatulea tunakuwa katika misingi mizuri pamoja na misingi tunaweza kusema misingi ya kiimani ama kidini zaidi. Kwa hiyo hii imekuja kutuonesha kwamba hata sisi ambao tunakaa katika ulimwengu huu, ama wewe ambao unanitazama kama ni mzazi, basi kuna mambo ya kumasa mwanao kutokana na background ya maisha yako ama historia ya maisha yako na kile ambacho umekutana nacho. Ndicho ambacho Director Pink ametuonesha. Kwa hiyo sasa ni muda wako wewe ambao unanitazama ama wale ambao walikuwa mtaani wakatoa maoni ama wanakwenda kutoa maoni kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumza. Rafiki yako alishawahi kushauri kipi ambacho kilikupoteza? Rafiki yako alishakushauri kipi ambacho kilikuwa kizuri? Lakini mzazi wako amewahi kukupa wosia gani mzuri ambao mpaka leo unaishi nao? Inawezekana hata ukikaa kama yupo unamkumbuka, kama alishaenda ama alishatangulia mbele za haki, unasema yes, bila mzazi wangu hapa nisingefika. Maoni ya wadau yanakwenda kama ifuatavyo, lakini wakati huo Instagram, Twitter, Facebook, Zinahusika pale. Naitwa Dash Clever, search uweze kuona kila kitu. Lakini pale mjini YouTube andika Saitakuaje ili uweze kuona pindi hili hapa vizuri kabisa na vipindi vyote ambavyo vimepita. Tuna page pale Facebook inaitwa Saitakuaje. Dondoka na sisi pale alafu uweze kuona kila kitu. Hawa hapa wadau wanakwenda kuzungumza.
Unajua marafiki wanatofautiana eh? Kwamba unaweza ukakuta kuna rafiki mwingine anakushauri vitu vibaya, kuna mwingine anakushauri vitu vizuri. Kwa hiyo inategemea na rafiki mawazo yake yanavyokuwa. Kwa hiyo kuna mwingine anatoa mawazo mabaya, kuna mwingine anatoa mawazo mazuri.
Hem, tuambie ushauri fulani hivi ambao ushawahi kuambiwa na rafiki yako wote ule.
Nadhani kwenye kushauriana marafiki huwa tunashauriana vitu vingi. Kwa mfano, yani unakuta rafiki anakushauri sana sana mambo ya kazi, labda jinsi gani ufanye ili mradi upate mafanikio, umeona, katika maisha, kwa sababu maisha jinsi tunavyoishi sisi ni watu ambao ni hadhi ya chini. Kwa hiyo ili tufike sehemu fulani inahitajika nguvu na kushauriana mambo mazuri. Kwa hiyo nadhani ushauri kama huo kwamba nifanye jinsi gani nifanye, nipambane kiasi gani ili mradi nipate mafanikio makubwa labda. Kwa mfano labda tuchukulie either kina Bakhresa, zamani tunasikia labda alikuwaga ni wanafanya kazi, yani Bakhresa kwa mfano historia yake alikuwa anafanya kazi labda anauza miogo, umeona, mpaka sasa hivi kaja akapata mafanikio makubwa, umeona. Kwa hiyo na sisi tuna namna fulani ambayo tunaweza tukaifanya tukapambana tukafika kama wao, umeona. Kwa hiyo ni namna kama hiyo. Kwa hiyo nadhani tukipata zaidi ya marafiki mazuri, najua rafiki anaweza akakukwamua wewe mtu kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine, umeona. Nadhani kama hivyo, ushauri kama huo.
Ushauri gani ambao ushawahi kupewa na rafiki yako afu ukawa hauna maana yoyote? Au ape kama ni mzuri pia utuambie.
Ushauri bwana mbaya kwanza tuanze na mbaya kwanza. Maana mbaya, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa kwa ana mawe kichizi, ana mawe mengi balaa. Akanishauri kwa sababu yani kwao kila kitu kinapatikana, akaniambia kuna starehe ambayo ukiifanya hiyo binafsi yani utosikia utaona la kwenye starehe nyingine yoyote. Starehe yenyewe ilikuwa ya kuvuta yale madawa. Mimi nikafikiria ngona sasa madawa ya kulevya. Alafu jinsi nilivyo mimi skanga hivi nataka niendelee kuwa skanga. Nikaona hapana, sio kweli, mimi madawa ya kulevya hapana. Na ushauri mzuri pia upo. Na ushauri mzuri kwa mfano mimi nilikuwa kipindi fulani kwa mazingira yangu yalikuwa ovyo, yani sina kazi, sina mbanga yoyote yani. Ni mtu wa mtaani tu kuzunguka zunguka. Lakini jamaa akaniambia kwa sababu wewe mwangu umri unaenda, kwa nini usitafute kazi? Usitafute mbanga ya kufanya ambayo itakuingizia hela afu maisha yako yakawa good. Nikamwambia sasa hiyo mbanga ni ipi? Sababu mwenyewe hapa nilipo nimetafuta kazi mpaka sielewi. Akaniambia mimi na rafiki yangu na ndugu yangu fulani hivi ana biashara Kariakoo za kuuza nguo. Kwa nini isiwe unaenda kule Kariakoo unachukua nguo afu unaenda unapushi mtaani hivi, sababu si ushatembea tembea sana mitaani kwenu. Nikamwambia fresh. Basi mimi nikafanya mpango yote, sasa hivi nafanya mambo yangu, mambo yanaenda kibishi yani hivyo hivyo.
Kwa hiyo marafiki mara nyingi wakaaga wanashauriana vitu vizuri au vitu vibaya.
Marafiki si ndo kama hapo nilikwambia, kuna wengine wakushauri mambo mazuri, kuna wengine mambo mabaya. Sasa wewe hapo ndo na akili yako kichwani utajua unachagua rafiki upi. Ukichagua mambo mazuri, utakula shavu, kama sio shavu linatoka. Ukichagua mambo mabaya, utaishia tu majera huko wapi? Sehemu mbaya mbaya, chakula huna uwezo, unakuwa chakala chakala mwili kama huu kwa upati. Hivyo bwana.
Kampani za marafiki ni nzuri na pia ni mbaya.
Tupe mbaya kwa nini, nzuri kwa nini?
Kwa sababu unaweza ukawa na rafiki ambaye anakushauri vitu vizuri, labda biashara, kazi, umeona, lakini unaweza ukapata rafiki vile vile, yani kazi yake kukushauri madem, sehemu za starehe. Sasa hapo unakuta kuna vitu viwili tofauti, kuna uzuri na ubaya. Umeona? Kwa hiyo ni bora kuchagua marafiki katika hao wazuri na wabaya. Wewe utachagua sasa, mimi nimfuate rafiki yupi au nimfuate rafiki yupi. Ukiamua kumfuata huyu mzuri anayekushauri kazi, labda biashara na mambo mengine, utamfuata, na ukiwafuata hao wanaotaka mademu, sijui pombe, sijui na nini, pia wewe ndo utaangalia. Lakini hapo kuna uzuri na ubaya.
Kuna rafiki yako wote ambaye ashawahi kushauri kitu kibaya?
Wapo.
Hem, tuambie, share na sisi hapo kwenye kamera, alikwambia kitu gani?
Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimelala usiku, mara simu imeniita, nikapokea, nikamwangalia yule rafiki yangu, nisimtaji jina, anajijua mwenyewe, umeona. Nikasema huyu vipi, mbona anipigia usiku, ana matatizo nini? Napokea, kumbe yupo klabu. Eti ananiita mimi niende klabu usiku wakati nimepumzika, wakati kesho ni siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Yaani Jumatatu watu wanaingia kazini, yeye ananipigia mimi niende sehemu ya starehe. Hivi ni kweli ndugu yangu hapo?
Unaenda tu, si amekupigia kwa sababu ni mtu wa bata mwenzake, kwa nini hajampigia mtu mwingine?
Haiwezekani ndugu yangu, siko hivyo, siko hivyo kwa kweli, siko hivyo. Mimi muda wa kazi nafanya kazi.
Kampani za marafiki kuna faida na hasara zake. Nikiongelea kwa upande wa faida, kuna wakati unaweza kuwa na marafiki, kuna baadhi ya vitu ukavipata. Nikisema vitu unavyovipata, mimi nadhani nikikutana na wewe kuna vingine sivijui niseme, ila wewe unavifahamu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa kunielekeza na kupata hivyo vitu. Na wewe kuna baadhi ya vitu huvijui. Kwa hiyo hata mimi pia kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanya wewe uweze kuvifahamu. Nikiongelea kwenye upande wa hasara, unaweza kuwa na marafiki ambao hawana faida kwako. Unaweza ukafanya jambo kwake naona haimati. Yaani kwake haimpi kabisa, naona kama haufai. Kwa hiyo anaweza akaja huko anakushauri vitu vya ajabu, unaona kama hata uelewi, lakini ukimpata rafiki ambaye anakusupport, mimi naamini kwamba ni rafiki.
Una rafiki yako yote ambayo ushawahi kushauri kitu ambacho sio kizuri?
Wapo.
Aliwahi kushauri nini amshia na sisi?
Labda nirudi kwenye swala la mahusiano kidogo. Unapata rafiki ambaye una uwezo wa kumshirikisha kila kitu kuhusiana na mahusiano yako. Lakini katika ushauri ule ule kuna ushauri mzuri na mbaya. Unakuta labda mtu unaongea naye labda fulani iko hivi hivi na hivi, akakushauri vizuri, lakini wakati ule ule akaja akaongea tofauti, na si kwako tu, labda kwa mtu mwingine aliyeko pembeni kwako. Kwa hiyo naamini kwamba kuna marafiki wazuri na wabaya. Naamini kwa hata wewe pia unafahamu. Yes.
Kampani ya marafiki kwa asilimia kubwa mimi naona zinaharibu watu. Aha. Kikubwa unakuta kama hauna misimamo mizuri unapotea. Naona kampani kwa asilimia kubwa inaharibu sana, ila kwa asilimia chache ndo.
Hebu tuambie, kuna ushauri gani ushawahi kupewa na rafiki yako ambao alafu ukawa sio mzuri yani?
Mimi kuna ushauri nishai kugawa na rafiki yangu. Rafiki yangu tumepambana kwenye maisha, akaona mambo hayaendi vizuri, akanishauri bwana, twende kwa mganga. Twende kwa mganga tukachanje kidogo kwa babu, mambo yakae vizuri bwana, uoni tuko kwenye msoto, twende kwa mganga. Lakini kaona ushauri ule sio mzuri, lakini sikuenda.
Wewe haukwenda? Mbona watu wanaenda unafanikiwa, ulifeli wapi sasa?
Hapana, sikuenda, kilinishinda, sikuenda.
Uliogopa masharti ambayo utakutana nayo au imani yako haikuwa huko?
Yani kwanza imani yangu haikuwa huko, kwa hiyo ilinishinda, sikuweza.
Unahisi ni kwa nini marafiki hawana, yani wengi hawana tabia nzuri? Ni hilo mikumbo na nini na nini, au shida inakuwa wapi?
Marafiki wengi wanakuwa hawana tabia nzuri ni kutokana na wewe. Ya mfano kama mimi nampata rafiki wangu, mfano rafiki yangu ananishauri bwana, kuna jambo hili na hili na hili. Hapo sasa mwenyewe unachekecha kwenye akili yako, ili ni zuri, ili ni baya, ili niweke huku, ili niweke huku. Sasa wewe ukiangalia ili naweza nikaliona ni baya, lakini nafsi inakutuma twende huko huko, hapo unapotea. Lakini kama una misimamo yako ambayo umelelewa na familia yako, una misingi, umelelewa kidini, lazima usimamie kwenye msimamo mmoja.
Nimewahi kushauriwa, ndio, ushauri mbaya.
Ushauri huo ulikuwaje mpaka ukasema ni mbaya?
Kwa sisi hapa, kwa rika letu ambayo tupo nalo sasa hivi, katika makundi ambayo sisi marafiki tupo, yani tunashauriana mambo ya wanaume, yani kwamba tutafute wanaume ambao wenye nazo ambazo wanatutimizia sisi kila kitu. Yani ndani ndo kama hivyo. Sasa wanaume ambao wenye nazo sisi ndo kama hivyo, tutafute wapi sasa?
Sasa mpaka rafiki yako anakushauri, si ndo yeye amesha wanajua kuwapata, ndio sasa atakuwa anakuelekeza.
Sasa hapo mandhari zenyewe zinategemea saa nitatafuta wanaume ambao wenye pesa, alafu kama ni siwapendi, kwa sababu hapo mahusiano ni mapenzi. Sasa mimi hapo nitakuwa nimempendea hela zake, ila sijampendea mapenzi yenyewe.
Kwa hiyo marafiki unataka kuambia nini hasa kwenye mambo ya ushauri?
Mimi ningependa kuambia kwamba sasa hivi maisha sasa hivi ni kwamba kila mtu anataka kuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo tushauriane vitu ambavyo vizuri, ili mradi yani tukikaa, yani tukiwa tunavokaa hivi katika hali ya kawaida, maisha yetu pia yawe mazuri. Kwa hiyo tushauriane tu vitu ambavyo vina maana. Hivyo.
Ni kweli kwamba zipo kampani zinapotosha na zipo kampani ambazo zinatupeleka pazuri. Hapa simaanishi kampuni, namaanisha makundi ambayo tunakutana nayo huko ambapo tunaishi kwenye maisha yetu ya kila siku. Lakini wapo wazazi ambao wanakaa na watoto wao na kuwaambia mambo mazuri sana kuhusiana na maisha, kwamba natakiwa ufuate 1, 2, 3 ili maisha yako yaweze kwenda sawa. Vijana wengi wamekuwa wakiharibikiwa sana katika kizazi hiki cha kisasa kutokana na mambo mbalimbali, na watu pekee wa kuhakikisha vijana wanakuwa katika mazingira mazuri, wanakuwa katika, naweza kusema kwamba wanakuwa katika yale maisha ambayo hata mzazi akikaa na kuwa anafurahia ni mzazi mwenyewe. Kwa hiyo nikwambie mzazi ambaye unanitazama hivi sasa kupitia Channel 10 Plus kwamba jijengee tabia kukaa na mwanao na kumjenga vile ambavyo anatakiwa awe, kama ni kiimani, hata kama ni kimila, mjenge. Tunaishia kuna muda kwamba kumwambia mtoto kitu fulani sio kibaya, mpe faida na athari. Leo hii unapomwambia mtoto kwamba ikifika saa 10 uwe umesharudi nyumbani, umwambie ni kwa nini, kwa sababu mtoto atafanya saa 10 ngoja nirudi saa 11 nijue kutakuwa kuna nini. Kwa hiyo uwe na sababu maalum unapomwambia mtoto kwamba usirudi muda fulani. Bana mwanangu, usirudi saa 12 na zaidi, kwa sababu kuna watu wanakaba huko mtaani, kwa sababu labda kuna matukio ya ovyo ovyo ambapo unaweza kuhusishwa. Pale mtoto anakuwa anaelewa, lakini kumwambia tu usirudi muda fulani, inawezekana pia akawa haelewi sababu. Ndio maana nakwambia Saitakuaje, tupo kwa sababu yako, kukupa vizuri zaidi ambavyo tunavifanya huku mtaani. Wakati huo Dragon ndo anashoot kipindi hiki hapa kila siku, wakati Saidi A Nyamgunda ndo production manager. Mimi ni presenter Kishua Dash Clever, ambaye unanipata kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook pamoja na mitandao mingine huko @DashClever. Lakini pale mjini Facebook tuna page ya kipindi ambayo inaitwa Saitakuaje. Nenda ifollow pale uweze kuona mazuri zaidi. YouTube ni Saitakuaje. Ingia pale mjini YouTube, andika Saitakuaje, utaweza kuona vipindi hivi na vipindi vyote ambavyo huwa tunavifanya, kwa sababu tunafanya mambo mazuri, tusiamalize yote. Jumanne ile nyingine itahusika tena, tuweze kukutana kujua mambo yanakwendaje. Asante.